Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ripoti pana kuona nini kinaweza kufanyika. Niseme kidogo kuhusu Tunduma kwa sababu ya uzito wake. Tunduma sisi tuliweka wagombea kwenye kata nne. Tuliweka wagombea na wagombea wetu walikuwa wakitupa taarifa za kutishiwa, na idara yetu ya ulinzi na usalama ikawaongoza kukwepa kamata kamata hiyo kwa mbinu za kiusalama, ikaweza kuwawezesha wagombea wapate fomu na wazijaze wazirejeshe. Waliporejesha katika muda ambao umetengwa, mkurugenzi na mamlaka za usimamizi za uchaguzi kule chini Tunduma zimewapa barua kesho yake kwamba amthibitishwi kuwa wagombea kwa sababu tumepata barua kutoka idara ya uhamiaji. By the way, walioomba ni wasimamizi wa uchaguzi kuiandikia idara ya uhamiaji Tunduma kuwauliza hawa wapinzani ni raia, na majibu ya tume, na afisa atawasaidia kupata hiyo barua ili wasaidie kuongoza, kwa sababu sisi tunafanya mambo kwa vielezo. Majibu ya tume, majibu ya watu wa uhamiaji ni kwamba hao watu wote wa upinzani wako nane, sio raia. Ni jambo la hatari kweli kwamba by coincidence wapinzani wao wagombea wao nani wote sio raia, ila ni CCM tu ndio raia. Hapo ndio tulipofikia. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, na tulitoa rai jana, tulitoa statement ya dharura kwa sababu ya unyeti wa jambo lenyewe. Moja, hatua tulizochukua na rai yetu, nihitimishe, tutapambana kisheria kuhakikisha watu wetu wanaotishiwa kupokwa haki yao ya uraia wanapata haki yao. Hilo jambo ni zito, linazidi hata hiyo haki ya kugombea. Kumpokonya mtu uraia ni kumfanya aelee hewani. Hatuwezi kukubali. Tutapambana kisheria na watu wetu wa sheria wanaongoza wagombea wetu ili wapate haki yao ya msingi. Na jingine, chama chetu kitashirikiana na vyama vingine vya upinzani, na tumeshawasiliana na wenzetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na msimamo wa pamoja wa kukabiliana na vitendo hivi katika uchaguzi, kwa sababu kama vimetokea kwenye hatua hizi za mwanzo, maana yake hili ni trailer, picha inakuja. Kwa tumewasiliana na wenzetu na mawasiliano yanakwenda vizuri kuhusu kuchukua hatua za pamoja. Na lingine, tunafahamu kikanuni waangalizi wa ndani wanaruhusiwa, wasikae kimya. Matendo haya yanapotokea tusisubiri mpaka inakuwa too late. Tupaze sauti kwa pamoja kukabiliana na vitendo hivi. Vitendo hivi vinathibitisha kwamba CCM haitaki uchaguzi na inajua haipendwi. Ndio maana haitaki uchaguzi wa huru na wa haki. Kwa hiyo baada ya hayo niliyasema kuhusu vitendo mbalimbali ambavyo vimetokea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.